Sunda bana, hapa ni ManMakona.
Na
Niko na Mr. Sunda maarufu kama Mr. Sunda na mshikaji ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa jina. Bana, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhan Akachi hapa.
Kachapa. Sawa, lakini lengo kubwa hapa ni maongezi na Mr. Sunda. Naona Ramadhani Akachapa atakuwa pamoja nasi pia vile vile akiwa anajaribu kufuatilia maelezo kuhusu Mr. Sunda. Mr. Sunda, jina lako halisi ni nani?
jina langu halisi naitwa Daudi Samson Mponda.
Daudi Samson Mponda.
Ya
Okay. Haya Mponda, hii majina ya kaskazini, Mbeya Mbeya huko.
kaskazini Mbeya Mbeya huko.
Sawa sawa.
Ya.
Bwana, kisanii unajulikana kama Mr. Sunda.
Mr. Sunda.
Watu labda wangependa kujihusisha kwamba kujua wewe ni msanii wa kitu gani?
Mimi ni msanii wa Bongo Movie. Ya.
Bongo Movie.
Ya.
Mwigizaji.
Naigiza movie za hapa pa kwetu. Kwa hiyo hata hapa tulipo ni group. Group linaitwa Kinara Artist Group.
Group linaitwaje? Kinara Artist Group. Limeanzishwa mwaka gani?
Ili Kinara Artist Group si ya muda mrefu sana. Kwa kuwa sisi kwenye sanaa ndo kazi zetu ndo tunaanza kuzitangaza sasa hivi. Mpaka nimefika hapa One TV kuja kufikisha hili.
Okay.
Ya.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kundi ambalo bado ni changa na linahitaji kupewa support kubwa na ni kundi ambalo limebeba vijana na wazee au kuna watu wa rika gani labda?
Ili kundi letu tumechukua rika zote tu. Kwa kuwa kundi letu, dhumuni la kundi letu sisi, kwa nini unaweza kuzungumza kwa nini tumechukua rika zote? Dhumuni la kundi letu ni kuweza kufika mbali na kuweza kuifikisha sanaa pia mbali. Manake tukizungumzia sanaa, sanaa inatoka mbali. Kwa sisi wenyewe japo ndo tunaanza, tunataka tuanzie hapo hapo ilipofika ili tuweze kuisongesha mbali zaidi.
Na kuipushi mbele zaidi, yani mzidi kuelimisha wajamii kupitia sanaa.
Ya, hivyo yani.
Kwa hiyo kundi lina jumla ya watu wangapi?
Kundi letu lina jumla ya watu 16, kukiwa na wazee, kukiwa na watu wazima, vijana pamoja hata watoto.
Ndio. Watu wazima na vijana. Okay. Hiyo basi imekaa vizuri sana. Mna watoto wanaoigiza yani.
Ya, wapo.
Safi sana. Mkitaka kuelimisha mnaelimisha kweli kweli. Yaani sehemu ya bibi mwanamke anaigiza bibi kweli, sio binti aliyejipakapaka masizi.
Bibi kabisa. Hapana.
Bibi kabisa yani.
Siku hizi watu hawataki mambo ya kudownload ovyo ovyo. Watu wanataka uquality.
Uko vizuri sana Mr. Sunda, safi sana yani. Kwa hiyo mna mazoezi, mnafanyia sehemu gani mazoezi?
Nashukuru sana.
Labda mtu akitaka kuja kuangalieni kwa ajili ya angalau mazoezi au anaangalia akivutiwa, namna ya kuwapata kirahisi, yani kituo chenu ambacho mnaweza mkapatikana, kama sehemu yenu ya mazoezi au kama ofisi hivi, ni wapi hasa? Labda makao makuu.
Sisi makao makuu Lindi, hapa lipo tawi tu.
Ndio.
Ila kwa hapa pia tuna eneo ambalo tumepewa hapa na wilaya, linapatikana Sabasaba.
Ndio mnapokutania hapo.
Ndo tunapokutania pale, tunafanya mazoezi yetu pia ya kuweza
Sabasaba hapa unamaanisha hapa hii uwanja wa Sokoine.
uwanja wa Sokoine huu nyuma hapa pana jengo fulani kubwa wanadai la CCM lile. Mle mle ndani pia.
Mnafanya mazoezi mle.
Ya.
Sawa sana. Na malengo hasa ni nini ya kundi?
Malengo ya kundi ni kuweza kufika mbali pia sanaa, si unajua sanaa bwana mkubwa, sanaa ina mambo mengi. Ila malengo na dhumuni la kundi letu ni kuweza kufika mbali kisanaa zaidi, tuweze kuifikisha sanaa ya Tanzania mbali, tutazamwe mbali, tasnia nzima ya filamu watutambue kidunia.
Tasnia nzima ya unadhani una kitu kipya labda cha kukiwasilisha kwa jamii ambacho hakijawasilishwa na wasanii waliopo? Yani wasanii waliopo labda wameshindwa aidha wameshindwa labda kukiwasilisha vile inavyotakiwa au hawajakiwasilisha kabisa, yani kwamba labda una kitu fulani kipya yani ambacho unadhani kitaishtua jamii na kuwapa attention ya kukufuatilia labda yani kwamba kuna sababu za kuwafanya wakufuatilie watu.
Ya. Ya, sababu ninazo. Pia kama nilivyoweza kuzungumza hapo awali kwamba sisi Kinara Artist Group tumeweza kukamilika na kuweza kupanga vitu ambavyo ni vikubwa. Unajua tulipoona wenzetu wamekosea, sisi tunahitaji kupasawazisha.
Kupasawazisha.
Kwa ni vitu vingi, na watazamaji pia wakae tayari kutufuatilia katika mitandao yetu ili waweze kupata vitu vizuri na ni vikali zaidi na zaidi.
Ase basi ni Kinara TV, Kinara Wani, na Nilikuwa na msanii hapa Mr.
Kinara ya. Mr. Sunda.
Sunda.
Yeah.
Mr. Sunda, watu wakitaka labda kukufuatilia kwenye labda una account ya YouTube.
YouTube napatikana, ila unaweza ukaenda haraka sana, unaweza ukafika ukafuatilia Google, unafungua kwa jina la Daudi Mponda, unabonyeza 9 inakuja at,
Unafungua kwa jina gani? Daudi Mponda. 9 at Gmail au Yahoo?
inakuja
Ni Gmail. Gmail.
@gmail.com, at Daudi, no, Daudi, tafadhali, Daudi Mponda 9 au 9 @gmail.com.
Huyo ni Doti Mponda. Doti Mponda. Daudi Mponda 9@gmail.com. Basi hiyo ndio namna ambayo unaweza kumpata ukiingia YouTube.
Yeah.
Lakini jina maarufu yeye anajulikana kama Mr.
Mr. Sunda.
Sunda, na kwenye email unaweza ukampata kwa hilo jina pia ukiingia kwenye hilo jina. Mr. nani Ramadhani Ramson, una chochote labda cha kumuuliza huyu msanii wetu hapa Mr.
Naam, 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 naam.
Sunda? Labda kuna chochote unataka kufahamu juu yake labda?
Ni kweli kuna chochote ninahitaji kufahamu.
Wewe basi huyu hapo unaweza ukamuuliza labda na yeye akapata akakujibu moja kwa moja.
Mr. Daudi, naomba utuimbie nyimbo mbili hivi ili watu waweze kukutambua zaidi na wajue
Yeah.
Oya, vipi, njoo kwanza ndugu yangu.
kwamba huyu mtu yuko hapa kwa lengo hili.
Wewe ni msanii wa kuimba pia?
Nitaka nijibie hapo. Kuimba bado sijaanza, niko kwenye mazoezi la bado
Huyu ni kwenye kuigiza.
Okay, okay,
mimi niko kwenye tasnia ya filamu.
Ya filamu kuigiza.
Yeah.
okay.
Lakini kuimba vipi, umeshawahi kufikiria kwamba siku moja utakuja kuimba?
Kuimba ndio sasa hivi wanahitaji uhalisia, yani hata zile saundi mnazoingiza inabidi zigongwe kabisa studio, sauti, hata baki za music zile haitaki kuchukua. Kwa mfano unachukua labda wimbo wa uliouzwa wa Senzo na wewe ukauweka kwenye picha yako, wanakataa. Kwa lazima na sisi wenyewe tujifunze kuimba ili tuweze kumeki kila kitu katika tasnia.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo mbele kundi Kinara nini?
Kinara Artistic Group.
Kinara Artist Group linategemewa kuwa na waimbaji pia. Licha ya waigizaji kutakuwa na waimbaji pia.
Yeah. Na waimbaji pia.
Aisee, litakuwa kundi kubwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Basi niseme hapa ndo tumefikia tamati, lakini ukitaka kumpata YouTube kama alivyosema zaidi, endelea kumfollow kule YouTube na anapatikana kwa jina la Daudi Mponda 9@gmail.com, ndivyo alivyosema hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo bana, mimi nafikiri sasa tumefikia mwisho.
Yeah.